Dada akija hapa akitufuma mimi atanielewa vipi, atanichukuliaje? Shemeji basi nielewe, niache.
Nisikilize dada yako mpaka sasa kwa wasiwasi wako.
Ah ah.
Mbona wewe mtu mzima, wewe sio mtoto.
Sitaki. Dada anaweza arudi hapa bahati mbaya akinikuta mimi na yeye tufanye hivi inakuwaje? Bwana shemeji sitaki.
Uko unafanya nini? Niangalie hapa, uko unafanya nini? Uko unafanya nini? Naongea nao, uko unafanya nini?
Mke wangu,
Mke wangu nini? Ulikuwa unafanya nini hapa?
ndoto mke wangu, nilikuwa naota.
Uko unaota nini?
Nilikuwa nakimbizwa na majini mke wangu. Kwani nilikuwa
Usinizuge wewe, majini unachumu.
mimi? Jamani, mimi.
Sasa naongea na nani?
Jamani, nimempiga nani busu mke wangu?
Kwa mimi nakusingizia. Nakusingizia.
Mke wangu, sijampiga mtu yote busu mimi mke wangu. Kweli vile.
Nitakuumiza. Wewe siku hizi una wanawake zako eh?
Jamani mke wangu, jamani. Hapo angalia jamani mke wangu hapo barabarani mama, kibarasi kiko nje mke wangu.
Ndoto gani unabusu? Ndoto gani unabusu wewe?
Unajua mke wangu, wakati mwingine hizi ndoto mama, ungeniamsha polepole.
Ndoto gani? Ndoto gani?
Eh? Kwa mkofio mama, eh? Si ungeweza kuniua mke wangu.
Na ni bora ukufe.
Basi sawa, twende tukaongelee ndani mke wangu, eh?
Uzi. Simama.
Taratibu, taratibu mama.
Simama.
Mke wangu jamani. Naomba
Eh bana, huyu mhudumia anachokitaka ndugu yangu.
Hapana, asante. Nipime tu mchele nusu.
Hem, nisikilize nikwambie, mimi naamua kukusaidia tu kama dada yangu.
Nashukuru, asante.
Mimi nafanya tu.
Mimi nusu nipime tu mchele nusu.
Mbona mnanichanganya mara 20,000 mara nusu?
Nisikilize mimi hapa. Mimi si ndo nakupa hela, nipime mchele nusu.
Mpe sabuni nini, unga ngano nini, mchele nini.
Nipe 20,000 20,000. Nashindwa kusaidia watu huko.
Hamna, lakini sina, nimekupa tu kama ofa.
Asante, nashukuru, asante. Saa hizi mwenyewe hata mkeo na watoto wako nyumbani bado hajakula.
Hamna hilo swala mke wangu wewe, yani wala sio tatizo.
Kwani tulia basi, sio unadhani utapona vipi?
Pole pole basi.
Kwani ilikuwaje? Ah. Ni bwana tu saizi mimi nataka nikachambue uono.
Mke wangu.
Hebu niache bana. Ah.
Taratibu sasa.
Tulia sasa, unadhani wewe utapona vipi? Kwani ilikuwaje mpaka ukaumia? Ah. Hebu tulia bwana.
Mwanamke jamani.
Nitakuacha unajua. Oh, hebu niachie. Sogea.
Tuma. Mke wangu pole pole basi jamani, eh?
Sasa mume wangu utapona vipi? Kwani ilikuwaje mpaka ukaumia huu mguu? Ah.
Wewe masuala ya
Unanichosha mume wangu.
najua lakini mke wangu.
Unanichosha. Lakini unajua kama na kazi za kufanya. Mtu ukitoka hapo njaa inaniuma. Niachie basi mkono mimi nikuchue. Ah.
Ndo namhudumia hivyo mgonjwa jamani mama.
Tulia basi naomba tulia basi. Nakutoa basi polepole, tulia. Kweli tena nakutoa polepole.
Pole pole mama.
Sawa basi polepole niachie. Siku nyingine ndo utakoma. Utakoma ni kuzurura.
Ukiambiwa utulie utatulia. Unaniacha hapo peke yangu unarudi muda unaojisikia sasa hivi unakuja kunitoa niachie.
Ai.
Niambie kabla sijakuminya kwa nguvu imekuwaje? Imekuwaje? Usinishike, imekuwaje? Hmm? Toa kwanza mkono afu niambie imekuwaje mpaka ukaumia mguu.
Usikize.
Naongea na wewe imekuwaje?
Watoto wa ibilisi ndio wamenifanya hivi.
Watoto wa ibilisi. Hiyo lini na wapi?
Mke wangu, watoto wa ibilisi hawa washenzi hawa.
Huko naendelea kuchukua.
Walichonifanya mke wangu. Nimekutana nao wapo. Undo.
Mume wangu wewe ni Mungu. Watoto wa ibilisi wanakuaga usiku mume wangu. Usiku mwenyewe tumelala mpaka likwili. Aya, watoto wa ibilisi unapata wapi? Mwenzangu umekuwa mwanga, unakuwa wawili wawili leo. Mmoja anatoka, mmoja analala naye huko ndani.
Hawa watoto wa ibilisi hawa ni ile grade ya mwisho.
Mume wangu wewe.
Visimbilisi vitoto vidogo vidogo viko hivi. Mke wangu wamenikimbiza.
Mungu anakuona. Mungu anakuona mume wangu.
Sasa uliza walichokuwa wanakitaka nini?
Anataka nini?
Walikuwa wanataka rasta mke wangu.
Ah, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Huyo mwanamke sikiliza.
Mtoto wa ibilisi nitakupiga kisukusuku wewe nikuue. Hebu niachie.
Ina maana huu mtu unapigwa unapata majanga huko.
Ah.
Unaona haitoshi eh?
Haya majango mataka mwenyewe mtu mzima venye wangu watoto wa ibilisi.
Yala!
Ah, dada, mbona mkanda hivyo mwenzio?
Ya!
Wewe unijui tu mdogo wangu, yaani huwa ana madeko nini, anadeka ni ananisumbua.
Hamna, kaumia, muonee huruma, mkande taratibu.
Pana vimba hapa, pana vimba jamani. Kwa hiyo mimi namuonea ni muache.
Ah, basi mkande.
Maana akioza nitawaachia yenyewe msalani, mimi niondoke zangu.
Haya basi basi basi.
Kwani shemeji?
Kapatwa na nini kwani?
Anasema eti kaka Tamato ana watoto ibilisi. Wewe ulisha kusikia Tanga kuna watoto ibilisi mchana jamani?
Ah, mimi nawajuaje ndo kwanza naingia Itanga.
Ah, hakuna mtoto ibilisi wa mchana. Yaani huyu ni msumbufu sijui. Mimi nashindwa hata kumuelewa kitu gani. Hebu niachie sasa mimi nikutue. Ah.
Shemeji. Wewe kanda.
Kwa kama najua kwa nataka kufanya hivi.
Mimi naweza ila ni bora ya huyo. Maana mimi ndo nitakuumiza kabisa yani. Sio kwa leo mimi hivyo.
Umesikia tuna roho mbaya. Roho mbaya unajua? Yaani tuna roho mbaya mpaka kasingiziwe na chini. Au kisa na rangi nyeupe ndio unajua roho yake pia itakuwa nyeupe. Yaani bora hata na mimi mumeo hapo.
Shemeji, nashindwa kujizuia kwenda ndani.
Sijui ndio mkono anafaa mpaka anachapia bwana. Ah.
Naenda ndani shemeji.
Ah.
Ah, mimi nakuzuia na nini sasa?
Nashindwa kujizuia.
Haya.
Unafanya naongea sana mpaka nakosea maneno.
Wewe mwanamke.
Na wewe uone utengeneze.
Tatizo lako je?
Sasa chati huko wewe uingie mtandaoni afu nije huko hujatengeneza.
Ushaoga tena urudi tena.
Wewe pia patakushinda.
Wewe naye ushaanza.
Ah.
Hivi
Yote mnaniambia niachie bwana. Ah.
wewe una huruma je kwenda leba ndo tatizo.
Sina kizazi. Na sijui ndio kibamia sana hata sikuelewi.